Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, umewahi kujiuliza vipi nitaweza kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mfumo wa maisha yangu yote? Basi jibu leo utalipata na niombee dua. Mwanadamu hakosi kuwa katika hali moja kati ya hali nne, ya ima atakuwa katika neema au katika balaa na mitihani, au atakuwa katika dhambi, au atakuwa katika taa ya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na katika kila hali utaweza kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili uhakikishe yeye yupo nawe, nawe upo naye jalla jalaluhu. Ukiwa katika hali ya neema ufanye nini? Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyesema la in shakartum la azidannakum, kama mtashukuru basi nitakupeni nyongeza au nitakuzidishieni, utakuwa pamoja naye jalla jalalu. Ukiwa katika hali ya balaa na mitihani, subiri, vuta subra, vumilia, mvumilivu hula mbivu. Na Allah mtukufu anasema inna Allaha yuhibbu sabirina, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wenye subra. Wa kadhalika qala, anakasema jalla jalalu, inna Allaha ma'a sabirina, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye subra au wavumilivu. Na katika hali ya utiifu, usinasibishe utiifu ulionao katika nafsi yako ya kwamba ni kwa ujanja wako na nguvu zako, bali nasibisha kwamba taufiki ya Mwenyezi Mungu ni kubwa kabisa katika kufikisha uwewe ni mtiifu. Katika wakati wengine wanamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ukiwa katika hali ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya pupa na haraka sana kutubia kwa madhambi yako, sababu inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina, anawapenda wenye kutubia na wenye kujitakasa. Umejua katika kila hali, ukiwa katika neema shukuru, ukiwa katika balaa subiri, ukiwa katika taa mshukuru Allah aliyekuwafikisha kwa mtiifu, ukiwa katika maasi ya vile vile fanya pupa na haraka ujutie madhambi, ujute kama mkosea alazim, lakini pia ufanye haraka kutubia kwa Allah. Hapo katika hali hizo zote utakuwa unaishi na Allah, na bila shaka ukiwa naye, naye atakuwa nawe. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na wale ambao wenye kumcha, wenye kumwogopa jalla jalalu, lakini pia ni wale ambao wanaotenda wema. Na yote yaliyotajwa katika klipu hii ni wema, na wema ulioje kama utaisambaza kwa wengine, ili wawe vile vile waishi na Allah jalla jalalu katika mfumo wao wote wa maisha. Zingatia nalifanya kazi, Allah mtukufu yupo nawe, lakini pia jitahidi uwe naye mkono kwa mkono hadi peponi.